Heka heka
Za daladala.
Hai mtazamaji wa Rushuli TV, karibu katika Heka Heka za Daladala. Amuia Princess Sali ndani ya kituo cha mabasi Mwenge, nikizungumza na watu mbalimbali kuhusiana na heka heka wanazopata ndani ya daladala. Najua wengi mnakutana na heka heka za daladala na mnakosa sehemu za kuzungumza, si ndio eh? Unataka kujua wadau wanazungumza nini? Twenzetu ndani.
heka heka
Za daladala.
Unaitwa nani?
Athmani Musa Tibihika.
Athmani Ita Kibika. Siku ya kwanza unapopanda daladala ilikuwaje? Tunaomba utusimulie.
Siku ya kwanza nakumbuka nilipanda daladala natoka Posta na kwenda Ubungo. Kwa Dar es Salaam ndo mara yangu ya kwanza.
Kwa Dar es Salaam unatoka Posta unaenda Ubungo. Ulikutana na nini siku hiyo au ulionaje daladala siku hiyo unapanda hapa jijini Dar es Salaam au walikuingiza mjini?
Hapana, kwa sababu nilikuwa naingia, nilikuwa na kakaangu ananipeleka kwake Ubungo. Kwa hiyo tukapanda daladala tukaja mpaka Ubungo darajani, tukawa tumeshuka. Lakini nilichokiona ni watu wengi kwa daladala, ni wengi mno, wamesimama, wengine wamekaa, wengine wanaonekana waajabu ajabu, si wastaarabu, wanakanyagana, wanasukumana hivyo, wanaongea matusi ya hovyo, matusi matusi, maneno ya hovyo mtaani, wanabishana na konda na nini, vitu kama hivyo.
Toka umeanza kupanda daladala ushai kuingizwa mjini kwenye daladala? Maana kuaga kuna harakati ambazo kuna vijana wengine wanapanda kwa nia zao zingine, yani wapo kazini. Sasa wewe sijui washai kukubananisha?
Hiyo sana sana. Sio kama hata juzi nilipanda daladala nikachomolewa shilingi 5,000 mfukoni. Nilifika maeneo ya Sinza, ikabidi nishuke sasa pale, kwa sababu nikiendelea safari yangu ilikuwa ni ndefu. Karudi nyuma, kapita kwa rafiki yangu pale, kumwambia, akanipa shilingi 3,000, nikapanda kaenda nyumbani. Au ni wengi mno sana sana. Siku moja nilikuwa natoka Temeke naenda kazini, maana ni mtu biashara ndogo ndogo hizi. Sasa nimepanda daladala hivi, mtu napanda tu, kumbe watu wako mlongano, nafikiri abiria afikiri konda, kumbe wengine wana kazini. Kachomoa pesa yangu mfukoni 20,000. Nikatoka fika sokoni, nafika sokoni nanunua mzigo, naangalia biashara yangu sioni. Kwa sababu nishazoeleka kule. Nikachukua mali kauli, nikaenda nikafanya kazi. Asubuhi yake nikarudisha hela watu. Lakini mazingira yako hivyo. Wajanja hizo simu ndio sizungumze.
Okay, hizo simu usizungumze. Wewe kila siku wanakuingiza mjini. Kwa nini unafikiri wanakuingiza mjini na wewe hujapata mbinu mpya ya kudhibiti tatizo hilo lisijirudie mara kwa mara?
Tatizo la kuingizwa mjini si kwamba ni mgeni au ni mwenyeji. Ni mtu tu anakuotea umekaa mazingira gani au unatoka wapi unaenda wapi. Na inategemea wakati mwingine umepumzika, una hili na lile, umekaa kwenye daladala, weka simu karibu hapo, labda kuna mtu atakupigia au una chat chat kidogo, usingizi unakupitia kazi kutwa, kazi za kutwa nzima, unapitia usingizi, unashtuka simu hioni, huku na huku anapiga simu inaita, mtu apokei, daladala yote hamna kitu. Basi kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Lakini chako cha kuingizwa mjini si hakina mwenyeji wala mgeni. Ni kweli ndo mji hii ndo Dar es Salaam, jiji la gharama, na watu wake hawaishi lawama, hawali sharti kwa kulalama na hawaishi kwa mahama. Leo Magomeni, kesho Mikocheni, na ukishindwa mjini utahama. Hiyo ndo kazi ya Dar es Salaam.
Asante sana kwa maneno yako kuntu kabisa. Naamini mtazamaji wa Rushuli TV atajifunza kitu kutokana na maneno yako.
Asante sana, nashukuru.
heka heka.
Haya.
Za daladala.
Mambo vipi?
Poa za kwako.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Hope.
Unaitwa Opo. Wow. Nakuona uko hapa stendi ya Mwenge ya daladala. Naona unasubiri usafiri. Wa kwenda wapi?
Kwenda Kawe.
Unaenda Kawe. Wow. Okay, najua wewe ni mzoefu sana katika masuala ya usafiri ya daladala.
Naomba uniambie first time, siku ya kwanza unapanda daladala ilikuwaje kwanza?
Daladala tumekuwa nazo, kwa hiyo nimeanza kupanda daladala toka muda mrefu. Siwezi kukumbuka first time ilikuwaje, lakini daladala ni kila siku napanda.
Kila siku unapanda. Katika daladala zetu hizi kuna hadha mbalimbali huwaga zinatokea humo ndani ya daladala, na huwa ni kichefuchefu sana kwa raia mbalimbali ambao wanakuwa kwenye usafiri huu wa daladala. Wewe ni adha gani ambayo ilikukuta?
Kukanyagana kwenye daladala.
Kukanyagana kwenye mtu alikukanyaga?
Ya, alinikanyaga, afu unakuta mtu umevaa vizuri, umepiga zako official, kiatu kizuri, unakanyagwa. Ya, hiyo. Lakini pia wizi. Kwenye daladala kuna wizi sana. Yaani ukizubaa tu umeweka simu kidogo, mtu anaweza akakukwapua.
Oh, wewe ulishawahi kuibiwa kwenye daladala?
Mimi sijawahi kuibiwa, lakini kuna rafiki yangu aliibiwa.
Rafiki yako aliibiwa, ulikuwepo naye ama alikusimulia tu?
Yes, nilikuwepo naye.
Hem, niambie hiyo experience ilikuwaje wakati mwenzako anaibiwa kwenye daladala alafu wewe umeshuhudia tukio kama hilo. Uliimagine vipi kama lingekuwa kwako?
Ni stress kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tumesimama. Unajua ukishakuwa umesimama ile watu wengi na pochi kama hujafunga vizuri, kwa hiyo mtu anaweza akaingiza mkono akaondoka nayo. Kwa hiyo tumekuja kushtuka tumeshashuka daladala kwamba simu hamna.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Umesema ulishawahi kukanyagwa kwenye daladala. Je, ulivyokanyagwa kwenye daladala ulichukua hatua gani? Au ndo wewe ni miongoni mwa wale abiria ambao wanarusha maneno machafu kwa abiria wenzao baada ya kukanyagwa?
Hapana, huwezi kuchukua hatua yoyote kwa sababu tayari ni daladala. Daladala obvious kunakuwa na watu wengi. Kwa hiyo kukanyagwa yani ni kama kitu cha kawaida. Huwezi kulalamika. Kama hivyo uta request Bolt.
Haya, ngoja nikuulize swali lingine. Hivi siku ambayo unaendelea kupanda daladala, kitu gani ambacho unategemea utamani kukutana nacho?
Personally huwa sipendi makondakta wanavyokuwa wanawanyanyasa wanafunzi.
Wa makondakta wanavyowanyanyasa wanafunzi.
Kwa sababu unakuta wanafunzi wanakaa sana kwenye vituo, like daladala imeshapita wanataka kuingia, no no no, subiri muda wa kutafuta hela. Kwa hiyo wanakuwa wanawatenga mpaka muda wanafunzi wanachelewa kwenda mashuleni. Pia kitu kingine, makondakta wengine huwa hawarudishi change wale wanafunzi. Kwa mfano ana 500, anamwambia humu kuingia kwenye dada yangu ni 200 tu. Sasa sometimes unakuta mzazi amekosa change labda kwa hiyo siku,
Heka heka.
Za daladala.
wengine hawarudishi change.
Oh, kuna makondakta ambao hawarudishi change kwa sababu wameshaona ni mwanafunzi. Ah, huyu tunaweza kumuonea, si ndio?
Yeah, hiyo nishaishuhudia kabisa. Kondakta akamwambia sina, nishakwambia kama huna 200 usiingie.
Heka heka.
Okay, mimi
Za daladala.
tukiwa katika kituo cha Mwenge cha daladala, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya abiria ambao wanaendelea kutuelezea siku yao ya kwanza kupanda daladala ilikuwaje na walikutana na adha gani. Na niko pembeni yangu hapa na mama ataenda kueleza siku yake ya kwanza kupanda daladala ilikuwaje na alipata adha gani. Karibu. Habari yako?
Nzuri, kwema.
Kwema. Unaitwa nani mama?
Aisha Ali Ngawaya.
Aisha Ali Ngalawa.
Ngawaya.
Ngawaya. Ah, nashukuru kukufahamu Madamu Aisha.
Amin.
Okay, Madamu Aisha, siku ya kwanza unapanda daladala ilikuwaje?
Nani tu ndogo ndogo tu ukipanda, we mzigo wako bwana, hebu shusha chini huko. Mara utauchukua na upandisha, basi safari tunaendelea.
Safari inaendelea. Katika upandaji wako wa daladala kipindi chote mpaka sasa hivi na umri huu, haujawahi kuingizwa mjini na watoto wa mjini?
Kwa kweli mimi mwenyewe mtu wa mjini, hawajaniingiza.
Kumbe wewe mjanja, maana kuna abiria wengi kila siku kila kukicha wanalia wameibiwa simu, wameibiwa fedha, yani mambo ni tafalani, wengine wameibiwa mizigo yao ya maana na ya thamani kubwa.
Wanajiachia sasa, mtu anamjua mtu ana hela huyo. Sasa mimi nitajifanya hata sijishikishiki, sina wasiwasi juu nini, akanijua mwizi kama mimi hapa na hela.
Naomba nikuulize swali la kizushi, utamjuaje mtu kwenye daladala kwamba huyu ana maokoto, ana vibunda?
Sasa kitu anafanya hivi. Kama ni mfuko anafanya hivi. Sasa unafikiria anamjua mwizi, yule ana hela.
Ah? Kwa hiyo kumbe ukiwa na fedha kwenye mfuko wako unatakiwa unyamaze, utulie tuli.
Kimya, unyamaze tu kimya kama huna hela we. Lakini sasa yeye anajishikashika maana wasiwasi sasa na yule naye anajua kwamba huyu mbona ana wasiwasi, anayo hela, basi anakuja anakubana.
Shakubana anakuuliza.
Anakuuliza.
Ah, hii ni hatari. Kumbe ndo staili za hapa mjini.
Jini ilivyo.
Inabidi na mimi niwe makini sije nikaingizwa kimjini mjini.
Uwe makini, usipokuwa makini umeliwa au umepigwa.
Ah, hatari. Ah, je, kwenye familia yako hujawahi kusikia kijana wako analia na yeye kaingizwa mjini anakwambia mama, leo nimepanda daladala bwana, nimelizwa?
Unajua mimi ni mzee wa Argentina Manzese. Na watoto wangu familia yake ni hapo, hawajaibiwa.
Ah.
Kwa sababu Manzese wanaeleweka watoto watukutu. Kwa hiyo mtoto mtukutu haibiwi. Ni mjanja yule haibiwi, au mwizi kwa mwizi hawaibiwi.
Kwa nataka kutuambia watoto wako na wewe ni watukutu au ndo wale ambao wanaingiza wenzao mjini?
Wale pale wa kwangu mimi hapana. Wao wamejisomea huko wamepata makazi, lakini mji tunaokaa ule wa Manzese unavuma hivyo.
Oh, naona wewe ni mtoto wa mjini sana. Hata konda hawezi kukuletea mambo yale ya
Bahati nzuri nimebahatika, sijaambiwa maneno ya nani kugombana na konda ndani nikipanda gari lake.
Haya, unawaambia nini ambao wanaingizwa mjini na wale ambao wanaingiza wenzao mjini kwenye daladala?
Wale wanaingizwa mjini wawe makini na vitu vao au na mali zao, kuwa uchunge habari yako, lakini kila wakati kujipapasa unampa mwizi akili ya kukuibia. We tulia tu, baada ushazibana basi zibane hivyo hivyo.
Heka heka.
Za daladala.
Mambo vipi?
Poa tu, mzima.
Mzima. Naona uko katika kituo cha stendi ya daladala ya Mwenge. Unasubiri usafiri wa kwenda wapi?
Nasubiri usafiri wa kwenda Mbagala.
Unasubiri usafiri wa kwenda Mbagala. Mbagala ndipo unapoishi ama ni sehemu ambayo unaenda kufanya harakati zako?
Kule naingia kwenye harakati zangu tu.
Kwenye harakati zako. Ah, nasikia kule kuna changamoto kubwa sana ya usafiri na watu wake ni wengi sana.
Kule kuna watu wengi na pia usafiri kweli ni changamoto, lakini sio sana kihivyo, lakini changamoto ipo kweli.
Kama sasa hivi naona muda umeenda sana. Unategemea kurudi saa ngapi kwa usafiri huo wa huko ambao unakuwa unasumbua?
Sasa hapo inakuwa inategemea na foleni. Siku kama hakuna foleni unawahi, kukiwa na foleni ndio hivyo tu, itabidi tu ukubaliane na hali.
Inaonekana wewe ni mzoefu mzuri kwenye daladala. Naomba uniambie siku ya kwanza wewe kupanda daladala ilikuwaje? Utupe story kidogo.
Siku ya kwanza napanda daladala. Yaani kuna ile utakuta umelipa nauli afu konda anakuambia una 200 hapo. So anakuchanganya, una 200 hapo nikupe jelo. Sasa kwa umechanganyikiwa, alafu ile kujazana ile kwenye daladala, zubaa kidogo tu hivyo amekuchomoa mfukoni, ukuta ni unashangaa tu hivi. Unaona kama dunia imekuelemea hivi.
Du, hatari. Au na wewe ulishawahi kuchomolewa kitu? Hem, tuambie kwanza. Ilikuwaje?
Nimewahi.
Ah, walikuingiza mjini. Ah, walikukaribisha mjini wakakwambia karibu kijana.
Walinikaribisha mjini.
Ah.
Karibu kijana.
Naomba utuhadisie ilikuwaje, alafu ulichukua action gani baada ya kufanyiwa hivyo?
Kumbuka ile situation, yani ilikuwa ni kitendo tu cha sekunde tu, yani ile kushuka tu daladala kuingia daladala nyingine, kabaki na shangaa tu hivi. Ilikuwa mitaa ya Vingunguti pale. Kwa hiyo yani tusizungumzie sana, nikikumbuka waga najicheka.
Jamani, napenda kufahamu na mtazamaji wa Rushuli TV anapenda kufahamu, je, wewe uliibiwa kitu gani ambacho kilikufanya siku hiyo uone leo nimepatikana mjini?
Niliibiwa simu.
Uliibiwa simu. Pole sana kwa hiyo changamoto uliyoipata.
Asante. Yani nilikuwa sina hata wiki mbili nayo yani. Nimeibiwa yani.
Inaumiza sana.
Sana yani. Kwa hiyo ilinirudisha sana nyuma ile kitu.
Pole sana. Ni adha gani kubwa ambayo huipendi, yani ni kero kubwa kwako ambayo huipendi kabisa kwenye usafiri wa daladala?
Kwenye daladala kero kubwa yani ile kujazana sana. Yani kuna muda ni gari linajaa mpaka unaweza ukasema hii ni hatari. Kuna muda ukiwa unaangalia mnaning'inia mpaka mlangoni hivi. Kwa hiyo sasa ile sio nzuri sana. Yote inaweza ikatokea. Si unaelewa mambo ya barabarani. Kwa hiyo yote inaweza ikatokea, ndio kero kubwa. Alafu kero nyingine Sometimes nakuwaga mudi za makonda, utakuta konda yani hiyo siku anakuja na mudi mbaya, si unaelewa lugha zetu za kiuni, alafu pale daladala inachukua watu wa rika zote. Kwa hiyo sawa, mimi kama kijana atasema hii kawaida. Sasa kuna wazee pale, sio unaelewa hapo. Hizo ndio kero ambazo zinakuwa kwenye daladala. Alafu nyingine ile unakaa muda mrefu sana kwenye kituo kimoja, kwa hiyo unakuwa unachelewa mambo mengi sana.
Naomba nikuulize swali lingine tena la ziada. Hivi ushai kuletiana session hivi na kondakta anakuzingua, anakudai nauli mara mbili, anakwambia oya, nimekupa tiketi, nionyeshe, unasema sina tiketi, nimeshaitupa. Unamwambia na mimi nimekupa nauli, mnaleteana session au anakudai nauli mara mbili, au kuna changamoto ambayo ilipelekea mpaka unaleteana session na konda?
Ya, iliyo nitokea mara moja, konda alikuwa amekosea kunipa change. Kwa hiyo tulizinguana kidogo pale, ila baadaye akakumbuka. Imewahi nitokea ndio.
Au ulitaka umtundike ngumi kwa sababu ni kidume mwenzako?
Hutakiwi kuwa mnyonge kama mwanaume. Sasa kwa kuwa na yeye nilipokuwa kwa kumwangalia tu hivi unamudu, nikakaza pale, kapata hela yangu.
Wow. I mean, umesikia changamoto mbalimbali na eka eka za daladala kutokea katika kituo cha mabasi cha Mwenge, ambapo wadau mbalimbali wa daladala wameweza kuzungumzia eka eka ambazo wanakutana nazo. Naamini na wewe uko ulipo una eka eka yako unataka kuzungumza kutokana na kituo unachoishi cha daladala. Kwa leo tunaishia hapo. Unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini ukasema ni kituo gani unapendelea tuweze kukitembelea siku nyingine. Mimi ni Princess Sally, tukutane next time. Bye bye.
Heka heka.
Za daladala.